Habibu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri, afu tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwanza ni raha tupo Mwenyezi Mungu avyotuletea. Tupo katika tiba kubwa sana mwezi wa Ramadhani, sababu Muislamu wote anapaswa lazima afunge kama hana malazi yanayomfanya asifunge. Hilo sitizo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa Muislamu tabaka yake mwezi wa Ramadhani lazima ufunge. Ni dawa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwanza mja wako wote Mwenyezi Mungu anampenda afunge Ramadhani.
Mchezo wekundu wa Msimbazi, maneno yamekuwa ni mengi sana. Inaonekana kama dabi ya muitaki. Vijisababu vimekuwa ni vingi. Wewe unaliona hilo?
Maneno gani sasa zaidi hapo ndugu yangu?
Ah, Habibu hujui? Kwanza mmeomba ufafanuzi bodi ya ligi, kwa nini mechi ipelekwe Zanzibar na kwa nini taarifa imeanza kutolewa na Ali Shaban Kamwe kabla ya bodi ya ligi. Mmehitaji ufafanuzi, mmepewa, lakini vijisababu bado vinaendelea.
Kwanza kuna ubaya?
Nikuulize wewe,
Anayesimamia mpira katika nchi nani?
TFF,
TFF. Sasa kama Simba hajapewa release ya barua kusema kama mechi inapelekwa Zanzibar, na ubaya kuoje?
Taarifa ilikuja kutoka hapo baadaye,
Msemaji sio TFF, msemaji ni bodi ya Yanga, ni msemaji wa Yanga. Sasa kama yeye kuna vitu anavipaswa kuvitumia yeye kuzungumza kabla msimamiaji wa mpira hajazungumza, yule kuna vitu atakiwa kwanza apewe adhabu.
kumbe ni kosa.
Ni kosa anatumia kitu kuzungumza katue si ni kazi yake. TFF inapaswa wao kuzungumza kama Simba na Yanga mnachezwa Zanzibar. Na TFF kuna barua wanaiandika kwenda kuomba kule katika usimamiaji wa michezo wa Zanzibar. Lazima kule apeleke barua. TFF hana uwezo akatoka hapo akapeleka timu moja kwa moja Zanzibar bila kuwaomba wale kule mpira Zanzibar. Swala hilo haliwezekani.
Unamaanisha TFF kwa maana bodi ya ligi,
Bodi ya ligi sio ndio baba mwenye nyumba? Na kule Zanzibar kuna baba mwenye nyumba, lazima kuna barua fulani ipelekwe kule na kule viona mechi zao. Na hayo ndio ataamua, je, mje au msije. Sasa kuna mtu anakuja anakuwa lopolopo anazungumza jambo ukati yeye si sheria yake na utaratibu yeye si mtu wa TFF. Hivi vitu kuna vitu vingine ndugu yangu wanapenda kuzungumza zungumza ni sifa. We kama mechi unatolewa, rudi huku anza na mambo mengine, usiropoke na jambo usilijua. Hata kama unalijua, kuwa na kaba. Itavyofikwa stahili TFF anatangaza basi wote utakuja ndo na unapa maneno wakeketo wako wa Yanga.
Lakini kwenu mmependezwa na kwenda Zanzibar.
Si Zanzibar kwa kwenda tunaweza mara moja. Sisi tunataka kutuambia tukapige pale nani hapa. Hapa makao makuu ya polisi sisi tupo ndo kucheza muda wote. Hatuna tabu. Mpira sehemu yote, mradi kanuni inavyopenda na wasimamiaji wa soka katika nchi wanatufurusu, sisi tupo sehemu yote kwenda kucheza wakituchagulia sehemu yoyote.
Wanasema mmeingia kwenye mfumo.
Kama tuingia kwenye mfumo sawa, wale kazi yao kubadilisha majina ya vilabu ya viwanja. Wakati wanacheza Azam waliita namba 5, waliita nini? Uwanja wa Azam. Sikuna jina walitunga kule. Alafu baadaye watokeo walikwenda wapi? Sio nikimbia Zanzibar. Na Zanzibar sikuna jina walitunga. Kwanza baada ya kutoka Azam wakafuatia nani hapa KMC. Wakatunga jina kutoka pale kwenda kule. Wale ni watu wa kubuni jambo afu vile utekelezo halina. Alafu ni watu wa kusahau jambo wala hasa wanavyolizungumzia. Sasa mimi watu kama wale kwangu naona kama ni wageni wa jambo likiwa kwao. Kwa sasa hivi ndugu zetu kwa lazima watakuwa na mdomo mwingi sana afu mgawanyika ya kumchota kidogo tajiri arudi katika usahihi. Sababu tajiri katika mechi ya Zanzibar kapata shoti. Katengeneza kuna madela aliyatengeneza yale sasa hajauzika.
Sijakuelewa.
Kuna madela katengeneza tajiri. Huku Mwarabu, huku Yanga. Sio leo niliposti yale.
Tajiri nani huyo?
Si garibu.
Ah, gari GSM.
GSM. Sasa zile jezi ziliuzika yale madela.
Za robo finali. Kumbe zilikuwa zishatoka.
Zishatoka. Paka mwanamuziki alikuwa anasikia alikuwa anamchukua nani yo? Mama Amina ndo awe nao kule katika show yao, pengine ndo awafurahishe zaidi.
Yaani mara baada ya mechi.
Mada ya mechi kama alikuwa kule Mwarabu anafungwa, yeye huku ndo apite. Sasa wewe Mwenyezi Mungu unamwonea vile vile ana mja vile vile kuwasikiliza na waje wenginewe. Wewe unaomba vile kwanza kusaidia ushindi, alafu wewe unaomba dua yule kule afungwe. Mungu huyo mmoja kusikiliza wetu, wengine wote msaada hawana. Si unanielewa ninachokizungumza?
Leo Habibu.
Unanielewa vizuri sana. Sasa hivi vitu wanavyostahili wao, watu watachukulia hivyo hivyo. Kama sisi wanatuweza, lakini kuna siku wataingia kwenye mkono wale Simba wanawafunga nyinyi, kuwahoji wale watu wote mnaona wale watu wa Yanga, hata mtu mmoja mtakapowahoja mtashindwa na mtu watakupigeni.
Mtavyowapelekea kitonge bwana, tuzungumzeni mechi ya leo hii, mtapigwa nyinyi makofi.
Pigwa Habibu.
Haki ya Mungu mimi nakwambieni, la billahi mbele mwezi wa Ramadhani tuliofunga huu. Kuna siku mtakuja kufungwa nyinyi katu Yanga ishachezea ndani ya Simba Sports Club. Nyinyi mnavyowafuata pale kimaiki chenu bwana, hebu tuelezee bwana Solo bwana. Bombo bwana sio kwa hapo kitu gani? Hata amaki yule naye mtamwona mbaya.
Atatubadilikia.
Atakubadilikieni tu.
Sasa hayo mambo ndo tarehe 1
Wewe usubiri tu ndio nakwambia hivi.
ama muda bado.
Wewe usio na wasiwasi ndugu yangu. Unajua ukitaka kumnywesha mtoto uji unatakiwa mzazi kwanza utulie. Uanze swala lote umnyweshe mtoto. Utafute kibeseni cha kupozea, uweke maji upoze ule uji, alafu ukataka kumnywesha vile vile uamini, lazima uonje ndio umnyweshe. Basi kionjo hiko ndio Yanga tarehe 1.
Habibu, nini ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hiyo?
Kwa Mungu kila siku lazima vile anawasaidia watu wengine, kwa Mungu lazima msaada atoe kwako tu.
Mungu waja wake wengi.
Waja wake wapo wengi na si wengine tupo. Halafu hamna mtu anampendezeshwa zaidi sana kumuomba mtu waja wake kama kipindi kama hiki.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma.
Zote tunafunga pamoja. Sasa hivi huwezi kudanganya Messi ndio bwana sifunge, sio na swala gani swala gani. Mungu pale anakutizama. Kama ulikuwa mkweli sana upande huko vile anakutizama. Tufuate tabaka zetu. Je, unafunga au ufunge? Sasa pale utamkimbia nani? Sasa pale ndo tutatazamana. Mimi nakwambia katika mechi ya tarehe 1 abadan yule achomoki.
Yanga achomoki.
Mimi kama vile nilivyokuambia Yanga katika mechi za kimataifa anatoka. Si nilikueleza wewe? Yanga alibakia.
Yanga ameshatoka.
Si nilikueleza leo ulikuwa unapinga wewe. Sasa nakwambia katika mechi hii anachezea.
Mechi ya dabi.
Mechi ya dabi Yanga anachezea hii. Tena huko kwa Zanzibar.
Habibu. Umekupeleka Guantanamo Bay.
Mimi nakwambia watu wabadilishe majina. Watu wabadilishe majina ya viwanja yote. Lakini kule atachezea na uwanja ule utaona nuksi.
Wanasema mara ya 7 mfululizo.
Ndio ninakwambia hivi mara 7 kule hakuna, sasa hivi watakwenda wao. Watachezea wao na utarudi na hapa tena wao ndio wataondoka boti la saa 4. Sababu ya boti la watu pande sisi mziki wetu wanaujua. Shamshamu ndani ya maboti wafanyaga vitu gani wanatuogopa.
Unaogopa nyie?
Nakwambia sisi wakitaka ile mechi sehemu yote tena huko tarehe 1 ni mbali. Mungu akijalia hata Jumatatu ipigwe tu.
Wewe Habibu huna wasiwasi.
Sina wasiwasi gani na kitu tunachoamua ndani ya mpira.
Lakini bado yeye ana wachezaji wake ambao wamekaa muda mrefu kwa asilimia kubwa. Wewe una maingizo mapya mengi tena dirisha dogo. Hali ya kujiamini mbona inaongezeka Habibu?
Unajua ndugu yangu mchezaji mpira upaka unamchukua kule manake ushaona level yake ni mzuri. Kuna vitu tu vitatu vya kukaa pale katika uingiaji wa kuelewana. Chama atatoka kwa muda gani atapopata mpira na huyu mwenzie Chama anapopata mpira je atatoka kwa move gani? Ukatumacho pale anatizamika. Sasa kama mtu unamtizama mtu pale, sababu mchezaji mpira macho yako unapopata mpira macho yako yanakuwa kama bundi vile. Lazima utizame mpira unavyopata, je, ukushoto na kulia upo nani, kati ipo nani? Unavyojua pale mpenyo upo ndo unatoa pasi zako na watu wanaondoka na unakwenda tena katika mikimbio. Sasa mikimbio ile iko ndani ya Simba. Mimi siku zote nalalamika mpira wetu ndo unataka kuja. Tunaupiga sisi kelele. Sababu ndani ya la mpira unavyokuwa kiwanjani shingo ndio ihangaike. Pasi inavyokwenda na shingo unaipeleka. Kila unavyokwenda pasi inavyokwenda hivi. Uwezi ukaenda kiwanjani tunatazama mpira shingo unaganda kama upo stendi ya daladala. Pale la mpira hakuna.
Habibu. Raha ya mpira shingo ihangaike.
Ihangaike pale ndio unatafuta move, kila pasi inavyokwenda ndio anahangaika unaitizama. Pale ndio la mpira ipo. Ndio starehe yetu hiyo kiwanjani.
Starehe yake. Umeona mabadiliko hayo ndani ya Simba?
Mimi nakwambia sina wasiwasi nao tena hata kidogo. Abadan.
Habibu, unaungana na Haji Manara kwa kile ambacho alikisema kuhusu Young Africans.
Sasa Haji Manara mpenzi wa Yanga na mshabiki wa Yanga na alikuwa mpaka msemaji wa Yanga. Sema katika maneno aliyozungumza Haji Manara, sema kuna watu wa Yanga wenginewe au washabiki wenzao wanachukua kitu paniki. Ujue Yanga Azam unajua Manara kazungumza maneno mazuri sana kuyasikiliza. Unaelewa vizuri sana. Sema ndani ya Manara mwenyewe na yule mwenzie kuna ugomvi fulani upo. Sasa yule mwenzie anawatumia kuna mafansi wa Yanga ndio sasa wamtukane Manara. Hiyo vitu vinaonekana ni vipo.
Wewe ndio unalitazama hivyo.
Na itizama hilo mimi sikufichi, swala hilo lipo na kuna siku utaibuka na Manara utamsikia kitu kwa anafyatuka.
Kwa kweli Young Africans kile ndo kinawakwamisha.
Sasa wewe niambie, Yanga kasajili wachezaji dirisha dogo katika mashindano ya kimataifa, manake wasaidie wapite. Sasa niambie walivyokuwepo wapo wapi sasa? Na kuulizie kama usajili walifanya kwao upo sahihi. Sasa hivi wapo wapi?
Wamerudi kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na CRDB.
Walirudi katika ligi yetu sasa maelekezo.
Sababu Yanga anacheza ligi kwa maelekezo. Sababu katika nchi Yanga anacheza katika ligi ya maelekezo. Yanga atavamua jambo lake lote TFF, Yanga ndo anakubalika kuliko Simba.
Unasema
Yanga atavamua jambo lake TFF, anazungumza anavyostahili kuliko Simba. Utaratibu wa mpira unafuata vilabu vingine kwa tu Simba, Azam, Yanga na vilabu vingine viliokuja hapa 15. Yule wa 16 Azam, Yanga, yeye ana muono wake mkubwa ndani ya TFF kuzungumza anavyotaka. Alipinga hapa mechi mimi sichezi. Kuna mtu alimgomea?
hakucheza kweli,
TFF alipinga. So baadaye akaipanga mechi icheze siku fulani. Sababu ni kitu gani akizungumzie
sababu kile ambacho kilitokea pale Benjamin Mkapa,
swala hilo? Alafu kuna mwaka alipingaga hivyo hivyo Azam katika mechi ya Yanga katika mechi za kimataifa kupigwaga Azam ile adhabu. Sasa alipigwaga faini. Sasa hivi tuko ndani ya Yanga kwao ni vitu vya kawaida. Kuna vitu vipo, kuna watu wanachukua msindikizo moja kwa moja katika hili swala la Yanga kuwa yeye zaidi kila kitu anachokihitaji ndani ya nchi hii, ndani ya shirika la michezo ya Tanzania, basi yeye anaamua anavyotaka.
ndio maana umepelekwa Zanzibar
Mimi sehemu yote ya kwenda Zanzibar nishacheza mara nyingi, sasa nimesha kumfunga kule mechi ya kimataifa na nikarudi hapa na kombe. Kwenda Zanzibar Simba si kama kaanza leo. Au kwenda kule si Simba kwenda Zanzibar si mgeni na mashindano ya kule. Yeye Yanga akaamua kwenda Zanzibar, Simba si tunapanda boti na tutakwenda.
na shughuli
Shughuli tutaifanya.
itakuwepo.
Itakuwepo sema ndo watanuna sasa.
Nani atatangulia kupanda boti?
Wao
Habibu, maneno yako
bila watakula ulojo kule bila wasiwasi.
sisi tunakuhifadhia.
Mimi ninakwambia iweke ile swala afu unakuja kunitumia afu mwenyewe utakuja kuniambia. Mimi ninakwambia mwaka huu achomoke. Achomoke abadan.
Asilani
Hasira hiyo nakueleza. Hiyo ndani ya kamati ya Simba Mangungu watu wamwacha pembeni atuachie sisi. Yeye kama alhaji, si atuachie sisi na ufulani wetu tuendelee na mambo yetu.
Mangungu hatahusika.
Sisi kwa tunamwambia yeye akae kama yeye ni mwenyekiti, akae kama mwenyekiti. Hatuachie sisi tunataka raha, sababu yeye raha hataki, yeye anataka mauguzo. Sasa sisi mauguzo hatuyataki, sisi tunataka tupate raha ndani ya Simba Sports Club. Hatuachie sisi tufanye vitu vyetu na tupate raha.
Unajua
Alafu baadaye ndo tumwambie sisi tuna jambo letu bwana. Hatutaki masiara naye.
mashaka na Mangungu kuelekea kwenye mechi,
Hii hatuache.
na mashaka na mwenyekiti kuelekea kwenye mechi.
Mimi ndugu yangu japo na ni Muislamu mwenzangu, lakini katulia mimi bwana sipo naye sana, imani naye sina. Hiyo sema mimi kwa tatu aka nyumba moja, mimi nyumba nikihama tu.
Yaani kama ungekaa na Mangungu nyumba,
Nyumba moja ka tunapanga mimi na bwana, mimi nahama.
wewe unahama.
Nahama japo Muislamu mwenzangu.
Habibu,
Sasa nizungumze kitu gani ukificha ndani ya nafsi ndio unazungumza ukweli, kwa kuficha kitu gani?
yaani kwamba
Sababu yeye ndo atupi la ndani ya Simba Sports Club, yeye ndo mwenyekiti ya klabu ya Simba Sports Club, yeye ndo mwenye maamuzi. Kwa nini anakuwa vitu anavificha? Wewe ukiona tajiri ya matatizo, kuita mkutano unao kuzungumza, vyombo vya habari unayo, msemaji wako unaye. Mwite muda wote, bwana Ahmed kaa hapa, mimi nazungumza hivi. Waambie wana Simba kuna mkutano siku fulani wa ghafla. Unakaa hapo unadondosha maneno, sisi tunakuelewa. Lakini sasa unakuwa bubu. Na hii mechi tunamweza kabisa. Kama kuna refari wanakubaliana nao, refari wa kimataifa, atuzungumzie mapema kama refari yupo au hakuna, tuambie mapema na Ngungu. Sio baadaye mechi inachezeka, huko kuna mechi ya kocha siku refari kutoka wapi, afu baadaye ndo anazungumza, sio leo tutamuelewa.
mtambadilikia
Hatuambie mapema kama refari anatoka wapi, malazimeno anatoka wapi, tuwajue mapema.
ili mgomee mchezo,
Tuelewe moja kwa moja kama sisi sasa hivi tunaenda kucheza staili gani. Sio baadaye tutamkuta refari yule yule. Sio tutashindwa kumuelewa.
utakufa na Mangungu,
Kufa naye kitu gani? Tutashindwa kumuelewa kanuni yake na utaratibu wake. Katiba zinamruhusu muda wote mkutano anaweza kuita. Sasa kwa nini kama kuna swala hasa lipata habari, kwa nini asite wanachama na akalizungumzia? Sasa ndio kwa nini ile kitu akanacho ofisini kwako ndani ya moyo wako, afu wanachama hawapati malisho yako wewe ya kiongozi? Je, tutakuelewa vipi wewe? Sababu ukiwa kiongozi wewe katika sekta, hata pale kwako vile kuna uhuru wa watoto, vile kuna wakati mwana wanangu njooni hapa, mimi kuna 1 2 3, watoto wajua leo baba kaongea hivi. Sasa wewe baba hujafikishia watoto ujumbe, watakujua kitu gani cha kwenda.
utatupa lawama,
Wewe wewe unavyokaa utashinda kumsalimia mama yako ataka kijijini japo siku mbili.
itakuwa sio vyema kama sitomsalimia.
Na unamuuliza mama leo vipi bwana, unaamkaje? Salama safi, vipi kuna shida gani? Oh mwanangu endelea tu kwa raha. Ndio yale maneno ya kiungwana. Uongozi ni uungwana, manake watu washakukaa pale kukusimisi wewe kaa hapa. Basi naye kuna maneno uwalishe na nani waliokuchagua. Mpiga kula hana muhimu kwako. Lakini sasa tatizo letu sisi mpiga kula kwa hana muhimu, mwenye muhimu aliopigiwa kula. Hapo ndo kwenye makosa Tanzania tunavyokuwepo.
Shukrani sana Habibu.
Wao tupo pamoja ndugu yangu.